Na katika medani za kimataifa ni kuwa kongamano kati ya viongozi wa Afrika na Uchina la mwaka huu limekamilika huku taifa la Uchina likizindua hazina mpya ya dola bilioni 60 kwa maendeleo ya Afrika kama hatua mojawapo ya kuimarisha ushirikiano kati ya Uchina na bara la Afrika. Fedha hizo zitaelekezwa katika miradi inayofungamana na uchukuzi, mawasiliano ya simu, nishati na ujenzi wa bandari. Mwanahabari wetu Victor Nabiswa ana kina cha taarifa hii.
Mkutano uliokuwa wa sita na uliowaleta pamoja viongozi kutoka bara la Afrika na taifa la Uchina umekamilika mjini Beijing. Ni kongamano lililotumiwa na taifa la Uchina kuzindua hazina mpya ya dola bilioni 60 kwa ajili ya maendeleo ya Afrika, ikilenga kuimarisha ushirikiano kati ya Uchina na bara la Afrika. Fedha hizo zitaelekezwa katika miradi inayoambatana na mpango wa uchukuzi wa meli na barabara ya serikali ya Uchina ambayo inahusisha mawasiliano ya simu, ujenzi wa bandari, nishati na vilevile kuimarisha utendakazi wa wafanyikazi. Fedha hizo zimegawanywa katika sehemu kadhaa, huku dola bilioni 5 zikipangiwa kama ruzuku ya serikali, dola bilioni 15 zikiwa ni mkopo usiokuwa na riba, dola bilioni 20 zikiwa ni mkopo wa ziada, ilhali dola bilioni 5 zikiwa za kugharamia bidhaa za mauzo yanayoingia nchini Uchina kutoka Afrika. Rais wa Uchina Xi Jinping akiwahutubia viongozi hao wa Afrika akiwemo Rais Uhuru Kenyatta amesema nchi yake inajivunia uhusiano bora na bara la Afrika na kuahidi kuwa yuko tayari kuimarisha zaidi juhudi za kupunguza umaskini, kubuni nafasi za ajira na kuboresha maisha ya raia wa Afrika. Jambo ambalo limeonekana kushabikiwa na viongozi hao wa Afrika.
China's actions have demonstrated that a stronger Africa is seen as an opportunity to invest in rather than as a problem or a threat.
It is a vision of a continent where commerce, trade, investment, skills and knowledge move freely across the borders that were imposed on us by our colonial rulers.
Kulingana na Wizara ya Biashara ya Uchina, biashara kati ya China na bara la Afrika iliongezeka hadi dola bilioni 170 mwaka uliopita kutoka dola bilioni 10 mwaka wa 2000.
China and Africa have strengthened their relationship in recent years, enjoying growing mutual trust and exchanges at all levels. Development cooperation is increasing based on the two mutually compatible roadmaps, the United Nations 2030 Agenda for Sustainable Development and the African Union's Agenda 2063.
Kongamano hilo lililoanzishwa miaka 18 iliyopita ilihudhuriwa pia na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Idriss Déby wa Chad, Omar Guelleh kutoka Djibouti, Paul Kagame wa Rwanda na Muhammadu Buhari wa Nigeria miongoni mwa wengine. Victor Nabiswa, KUTV.